Swali hapo, wewe wakati unahamasisha watu tena ilikuwa Champions League, watu waje kwenye mechi, ukawa unatamani spirit ya wachezaji wa Young Africa iwe ndani ya wachezaji wa timu yako by then, sio kama unakumbuka Hiyo spirit ya Young Africa bado wanayo wachezaji wao, na wewe ulikuwa unatamani ihame kutoka kule ije kwenu.
Yes, nakumbuka vizuri sana.
Jumamosi itakuwaje? Kwa sababu ndio unakwenda kukutana nao.
Sasa ndio nakwambia kitu kimoja. Unajua sasa hivi nilichokiona imekuwa vice versa.
Okay.
Unajua spirit wakati mwingine haijengwi na washabiki. Spirit inajengwa na mwalimu.
Kabisa.
Yaani spirit haijengwi na sasa sisi spirit yetu morali ipo kwenye mechi zote.
Morali.
Yaani Simba inacheza vile vile katika mechi zote. Na tafsiri ya spirit labda wengi hawakunielewa. Tafsiri ya spirit walionayo Yanga, jana nimemsikia coach wangu wa zamani Talib. Ninavyoiona mimi spirit ya Yanga ni kucheza kwa jihadi, Kujitolea, lakini sambamba na rafu nyingi, sambamba na fujo nyingi.
Kujitolea.
Kwa hiyo kumbe huyu rafu kwa sema ni wao ndio walizaa rafu.
Yes, mechi ya mwisho referees, kama referee yule angekuwa yuko sawa, tungekuwa na yellow red card ngapi? Wote mnaikumbuka ile mechi. Hatarajii kumuona refa atakayekuja achezeshe hivyo. Hatumpi shinikizo, tunataka haki tu. Mtu anapocheza rafu ya yellow card mpe, hiyo mchezaji wa Simba hiyo ya Yanga. Hatutaki, tunataka mechi hiyo ikimalizika, wachezaji wote waliokuwepo waondoke wakiwa na furaha. Tusiwe na majeruhi, tusiwe mtu kavunjika mguu kwa sababu ya kupaniana paniana. Usitumie udhaifu wa kutokuwa na uwezo wa kikosi chako kwenda kucheza fujo. Yaani hiyo isije wachezaji wa Yanga ikawaingia wakaona wao kwa sababu wa Simba hatuwezi, basi dawa yao. Unajua kuna lugha inazungumzwa, Simba ukitaka kucheza nao wewe kawagonge tu. Shekhe, referees wanatakiwa makini, hakuna mpira wa kugongana. Mpira ni kupasiana. Hakuna mpira wa kugongana. Mpira ni kupasiana. Hatutarajii kuona wachezaji wetu kwa sababu unajua Simba wachezaji wao wanaonekana kama wanabobishi. Zile pasi timu nyingine wanaona kama wanaonewa. Ndio uwezo wetu. Huwezi kutuzuia.
Sawa Haji. Sawa Haji, bado tuko na wewe na yako mengi. Mwana michezo pia
Kisha mchezo wa mpira wa miguu. Ujue hamasa iko kwenye mambo ya kisiasa, mambo ya taasisi ambazo zinakwenda, lakini kwenye mpira kuitwa tu afisa uhamasishaji ni kuchezea nafasi za mpira. Mpira hauna mambo ya hamasa. Hamasa ile ikawa kamati, jukumu fulani limepewa maalum kwa ajili ya jambo fulani, lakini wewe kabisa umeajiriwa asubuhi unaenda pale kufanya hamasa ipi?
ya harusi.
Lakini wewe uhamasishaji unaufanya Haji.
Mimi nafanya kwa sababu sio kwamba, lakini si tu hivyo. Mimi nafanya yani sehemu ya majukumu yangu, sio sehemu ya kazi yangu. Sehemu ya majukumu yangu ni kuhakikisha watu wanakuja mipirani, watu wanahamasika na timu yao. Lakini wewe una afisa hamasa, afisa hamasa ni hamasa ni chipukizi bomboko
Haji kwenye hapo kwenye kuhamasishana. Kwenye mechi za karibuni, mechi za Simba mimi huwa
Una akili wewe?
Nataka nijue kuhusiana na hiyo.
Kwanza kabla ya hilo umenikumbusha jambo la maana sana. Jana na juzi kuna clip inatembea ikitaja viingilio vya 3,000, sijui mechi Jumamosi kiingilio 3,000, sijui 5,000. Wakanipigia simu watu wa TFF, watu wa bodi ya ligi, wanalalamika kwamba hivi sio viingilio vyenyewe. Ile clip ni ya mwezi wa 9 mechi na Gwambina. Kwa hiyo lakini iliangukia Jumamosi, wahuni wa mitandaoni wakaiswitch kama ndo mechi ya kesho kutwa. Guys, viingilio sio hivyo. Viingilio ni 7,000, 15,000 VIPC, kuna 20,000 VIPB na 30,000 VIPA. Hakuna kiingilio cha 3,000. Hii mechi kubwa. Viingilio vya 3,000 sio kwenye mechi hii.
7,000 ni kule juu kabisa.
Mzunguko kule ninapokaa mimi.
Sawa.
7,000.
Haji.